Rahmani Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kustaka rehma na amani zimwendee kipenzi chetu na mtume wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tupo katika mwendelezo wa kumalizia darsa zetu za tahara insha Allahu Ta'ala. Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri, na nitagusa kwa ufupi saala la inzalul mani ama khurujul mani. Nafikiri tutakoma katika masala ya tahara baada ya hapo insha Allah taala. Tulishaona kwamba mambo sita ambayo ni lazima kuoga ukiwa nayo ama yakikupata, mmojawapo katika hayo ni lazima uoge. Jambo la kwanza tulisema ni inzalul ilajul hashafa ay aljimaa. Ilajul hashafat fil farji ni kuzamisha pengine kichwa cha dhakar katika farji, yani alhasil ni jimaa kupatikana. Lakini kuna kitu wanaita khurujul mani. Jambo la pili tulisema khurujul mani, na hapa nitoe tambihi kidogo katika ibara hii ama kifungu hiki cha khurujul mani. Tufahamu kuna kitu kinachoitwa mani kwanza, lakini kuna kitu wanaita madhiyu na kuna kitu wanaita wadhiyu. Sasa pengine tutakuwa tunachanganya kwa namna moja ama nyingine, na wasiwasi wangu pengine asilimia kubwa yetu sisi tunajisahau katika hayo, na pengine tunafahamu ni jambo moja kiasili kwamba manii ni jambo ambalo ni tahara hukman, lakini madhiyun ni najis. Labda niweze kugusa kidogo manii ni yapi? Wa hukmu lmanii at-taharatun ala ayi sifatin kana. Hukum ya manii ni tahara ala ayi sifatin kana, kwa sifa yoyote ile itakavyokuwa, walau daman, hata kama itakuwa na rangi kama damu, lakini muda wa kuwa zimepatikana zile sifa ambazo zinaashiria kuwa ni manii, kama vile khuruju bishahwa ma'al futur, kutoka kwa shahawa, lakini baada yake mtu kuchoka, au yakatoka bitadafuq, kwa maana ya kuchupa chupa, au yakawa na harufu ambayo inaashiria na zile inaambatana na zile sifa ambazo ni za manii, tunasema hayo ni manii, na yenyewe ni tahara hukman, ni tahara katika hukumu yake. Manii, amma almaniyu alabyadu arraqiqu allaziju, amma alma'u alabyadu arraqiqu allaziju alkhariju inda shahwa bila shahwa wala dafqi wala yaqubuhu futur fahuwa madhiyun. Huwa kuna maji ambayo huwa yatoka pengine kwa mwanamke aidha kwa mwanaume, na hasa katika jimaa, maji ambayo ni meupe mazito, mepesi yenye kuteleza, ambayo hutoka wakati mtu ana shahawa, pengine anatamani jambo la jimaa, lakini yakatoka bila shahwa wala dafki, yakawa yametoka bila kuchupa chupa, yani yakakosa zile sifa ambazo zinahusisha manii, na wala baada ya kutoka hutojihisi pengine kama vile uchovu fulani na nini, tunasema fahuwa madhiyun, hayo ni madhi.
Wa amma alma'u al-abyadu al-thaqinu, na ama maji ambayo ni meupe, athakhinu, mazito, alkadru machafu, sio alladhi la raihata lah, ambayo hayana harufu, alkhariju aqiba albauli, ambayo hutoka mwisho wa mkojo, au inda hamli shay'in thaqil, au pale mtu atakapokuwa amebeba kitu kizito, baadaye pengine akakaa akashangaa, pengine kuna vitu vimetoka vizito vyeupe, hiyo tunasema fahuwa wadiyun, ni wadiyun. Kwa hiyo hapa kuna vitu vitatu, kuna maniyun, kuna madhiyun na kuna wadiyun, na ni lazima tuwe makini katika kuvitofautisha vitu hivi ili tuweze kuwa tahara. Maana tulishatanguliza kusema kwamba manii ni tahara, madhiyun ni najsin na wadiyun ni najis. Sasa utakapokuwa umevichanganya vitu hivi, yawezekana ukaona kwamba moja kwa moja ni manii na ukachukulia kwamba hukumu yake ni tahara kama tulivyosema. Sasa kwa hiyo lazima tufahamu kama tulivyotanguliza kueleza maniyun ni nini na yana sifa gani, na madhiyun yana sifa gani, na wadiyun yana sifa gani. Almaniyu in kana min rajulin sahihi fahuwa ma'un abyadun thakhinun yatadaffuqu fi hali khurujihi duf'atan ba'da duf'a. Mani in kana, hii ni taarif aliyoeleza al-Imam Nawawi aliposema almaniyun in kana min rajulin sahihi, manii yakiwa ni ya mwanaume aliyo mzima, fahuwa ma'un abyadun, ni maji ambayo ni meupe, thakhinun, mazito, yatadafuqu fi hali khurujihi, yanachupa chupa katika hali ya kutoka kwake, dufaatan ba'da dufa, yanatoka makundi kwa makundi. Wayakhruju bishahwa, na hutoka kwa matamanio. Wayutaladhadhu bikhurujihi, ile hali ya kutoka kwake hupatikana ladha. Wayaqubu khurujahu futur, na baada yake inafuatia uchovu. Hivi ndivyo namna yalivyo manii, yani hii ndo hali ya utokaji wa manii. Baada alhasil, sifa moja kubwa ni baada ya khuruj, uchovu ni moja kati ya sifa kubwa sana. Baada ya khuruj, uchovu. Kwa hivyo ukiona yamekosa sifa hizi na kumetoka kitu kama hicho, ala sabil mithal, ikhwan, tupo katika kuelimishana, ni saala la yawezekana labda mwanamume yupo na binti katika mazungumzo na katika mukaddimati, ama mtu yupo na mke wake, tuseme hivyo, mtu yupo na mke wake katika yale mukaddimatu jimaa, yale mambo anayotanguliza kabla ya jimaa, pengine kucheza, mulaaba na nini, kucheza, kufanyaje kufanyaje, pengine mtu dhakar ikawa ipo katika hali si nzuri, katika hali ya kawaida ya kuendea jambo hilo kwa muda mrefu. Hatima yake pengine kama alikuwa amevaa nguo yake na kitu gani, akahisi pengine kuna kitu kimetoka, akahisi kuna kitu kimetoka, na ukikifuatilia unaweza kukuta kama kinataka kuleta sifa za manii. Nasema hayo ni wadhiyu, hayo ni madhiyu. Aidha inawezekana ikawa ni wadhiyu, si manii. Manii ni lazima yapatikane tadafuq fi hali khurujihi, kuchupa katika hali ya kutoka kwake, dufaatan baada dufa, yanatoka kama vile makundi kama kundi, yani Kwa zamu kama zamu. Wayakhruj bishahwa wayutaladhadhu, na hupatikana ladha ile hali ya kutoka kwake. Wayutaladhadhu bikhurujihi, hupatikana ladha kwa kule kutoka kwake. Wayaqubu khuruja futuru, hufuatia baada ya kutoka kwake uchovu. Sasa we kuna kitu kimetoka na wala hakuna uchovu, na wala wakati wa kutoka kwake hakukuwa na ile hali ya ladha, umejishtukiza tu kuna kitu kimetoka. Tunasema hayo ni na hiyo ni najisi iliyotoka, ni lazima mtu apate kujitahirisha kwa jambo hilo. Tayib, walau shakka hal khariju maniyun au madhyu. Sasa laiti mtu akawa anashaka, kwa maana hutoka vyote vinatoka pale mtu anapokuwa na tamaa na jambo, lakini utofauti wake hili la manii hutoka wayutaladhadhu bikhurujihi, hupatikana ladha kwa kule kutoka kwake. Wayaqub na hufuatia baada ya kutoka futuru, uchovu. Sasa mtu akashakia, walau shaka hal khariju maniyun au madhiyun, laiti mtu akashakia kwamba hiki kilichotoka ni manii ama ni madhiyun, ni manii ama ni madhiyun, takhayyara, sheria inasema utakuwa na khiyari. Fa in shaa ja'alahu maniyan, ukitaka ukiwa na shaka. Tunaposema shaka tuna maana ya mfano ni 100% mmegewana katikati, 50% na 50%. Hizi zinasema yanaweza yatoa ni manii, asilimia kadhaa nasema la, hii ni madhiyun, haya ni madhiyun, na asilimia nyingine zinasema haya ni manii. Sasa akawa yupo katikati, yani baina wa baina. Tuelewane hapa katika shaka kwamba ni kitu ni asilimia huku na asilimia huku, mzigo umekuwa saizi kwa saizi. Kuna asilimia zinasema ni manii, kuna asilimia zinasema ni madhiyun, lakini zote zipo mzani mmoja, kwamba zinalingana. Tunasema hayo wewe utakuwa na khiyari, takhayyara fa in shaa ja'alahu maniyan, ukitaka utajalia kuwa ni manii, waqtasala, yanake ukihukumu kwamba ni manii utaoga ala sabili alwujub, kwa maana umekuwa umetoa hukumu kwamba yameteremka kwako wewe manii, utaoga. Wa lam yahtasi fa in shaa ja'alahu maniyan waqtasala wa lam yaghsil ma asabahu litaharatihi, na wala hutokuwa na ulazima wa kuosha kile ambacho kilichopatwa na hayo maji yaliyotoka, kama ni manii, kile ambacho kitakuwa kimegusana nacho si lazima kukiosha, lakini ni vizuri kukiosha kama vile usafi unavyotuelekeza. Lakini unaweza kuswali kwa maana ya na pamoja na hivyo kwamba manii yaligusa katika nguo yako na wala usioshe usitwahirishe, unaweza kuswali kwa sababu ni tohara hukman, hukumu yake. Kwa hiyo fa in shaa ja'alahu maniyan waqtasal, ukitaka utajalia kuwa ni manii na utaoga. Walam yaghsil ma asabahu, wala hutoosha pale palipopatwa na nini na hayo manii, litoharatihi hukman, kwa ule utohara wake katika hukumu. Wa in shaa ja'alahu madhiyan, na ukitaka utajalia kuwa ni madhi. Watawadha faqat, utatawadha. Waghtasala ma asabahu linajasatihi hukman, na ataoga ataosha pale mahala linajasatihi hukman, kwa kuwa ni najisi katika hukum, kwamba madhyu ni najisi, hutooga bali utaosha pale palipopatwa na yale madhyun, na we mwenyewe utaosha farji yako ama dhakari yako, kwa sababu hiyo ni najisi. Taib, Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri. Tumeeleza kwa ikhtisari, lakini mambo ni mengi zaidi, na tukipata wasaa pia hatutochoka kuweza kueleza kile ambacho tunachokiona kinafaa Kukihudhurisha na tuweze kujumuika kwa pamoja kuweza kukifahamu. Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri na atuzidishie ilmu na atujalie ni katika wale wenye kusikiliza maneno yaliyokuwa yote, lakini na kufuata yaliyokuwa mazuri zaidi. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.